Order in the house.
Mimi nilikuwa nasema hivi, hiyo 2027, unajua after hata me, by the way, I was in the street 25th June last year, na kuna siku askari fulani alinifukuza kwa street mpaka nikakimbia nikaingia kwa choo. So ukiniambia maneno ya street na Gen Z naielewa vizuri, and from that time nika realize that changing things from streets si kitu rahisi. Utauawa hapa, ule mtu atalia na utazikwa, mamako na babako ndo watakuwa kando ya hiyo kaburi yako. Hii watu wengine utawaona. Hapo ndo nika realize change haitokei kwa street, change itatokea ule wakati utachukua kura, utaomba kura, upeleke hiyo change inatakikana parliament ama county government ama wherever the position you are going to fight. So hii 2027 nasema kiwanja ni kubwa, ikifika wakati nitatangaza nitasimama kiti gani na ni wapi. Nikiendelea nataka niseme pole zangu kwa priest anaitwa Eloise Pet ambaye aliuawa na risasi kule Tot, Elgeyo Marakwet.
Alois Bet.
Haijajulikana vizuri kama ni bandits ama ni wakora wenye walimuua, but that bishop was advocating for peace in Rift Valley and he was shot yesterday dead. Na kitu inanishangaza na ilinishtua ni kwamba alikufa akiwa ameshikilia hiyo fimbo ambayo ni ya kuchunga kondoo ya Mungu. May his soul rest in eternal peace. And what we are saying is this. Unajua saa zingine watu wanauawa kule Kerio Valley. And I remember in 29 May 2022 when Uhuru was the president and Matiang'i was the interior CS. There is this CS who is the CS interior now, Murkomen. Hiyo siku watoto watatu walikuwa waliuawa wakicheza, mwingine wa 9 years, 13 years and 11 years. Na huyu CS mwenye ni CS sahi akasema watu wetu hawezi ishi wakiuawa. Huyu president ambaye ni Uhuru ahurumie watu wetu na make sure that watu wetu wameishi in peace. Na mimi nashangaa sasa hii ndio CS na watu wanauawa kwao. How comes? How comes unauawa na wewe ndio CS na watu wanauawa kwenu? Na ule wakati ulisema huyu Uhuru afanyi kazi ama watu wake wanauawa yeye akiangalia. Mbona sasa watu wako wanauawa wewe ukiangalia? Mr. CS Murkomen, our people are crying in Kerio Valley. I remember I think a month ago, people were killed in Baringo. People from Baringo North were killed. And the statement that he gave was very embarrassing. Imagine people are being killed. Na statement CS anatoa, anasema ati nyinyi watu wa Arror, nyinyi watu wa Baringo mnajifunza banditry. Na imagine akisema hivyo, watu wanauawa, watu wameuawa, ni yeye anasema mnajifunza banditry. Shame on you, Mr. Murkomen. You are embarrassing our people. You are embarrassing our people.
Aibu sana.
And what you are saying is this. What I'm advocating. Na mimi hii maneno ya banditry si kuanza jana kuadvocate. 2022 wakati watu walikuwa wanauawa kama humbwa pale Rift Valley, mimi nilianza maandamano hapa nikaenda mpaka Harambee House na nikashika watu wangu wenye walikuwa around hapa wa Baringo, tukaenda hapo Harambee House.
Ukawekwa ndani
Nilishikwa nikapelekwa hapa Central. So nikiongelea hii maneno ya banditry, si maneno nilianza kuadvocate jana. Na mimi nasema hivi, watu wamekuwa wakiuawa kwa risasi kule Rift Valley. Na sisi tunasema hivi, watu wanafanya nini na mabunduki? Raia wanafanya nini na mabunduki ambayo haina license?
na mshale.
Watu wengi wanauawa kule Kerio Valley kwa marisasi. Mimi nauliza hii serikali, watu wanafanya nini? Raia wanafanya nini na marisasi? Risasi ya mabunduki ambazo it is not licensed. So si tunasema hivi, wakati ule najua hii maneno ya bandit na watu wakiuawa haikuanza jana, ilianza ule wakati wa Moi. Na Moi kitu alifanya kitu inaitwa forced disarmament. Watu wote ambao wako na bunduki, wako na firearms, wachukuliwe hizo bunduki.
Na lazima
Kwa sababu I think 2 weeks ago watu waliuawa kule Baringo kwa barabara, watu wana biashara, hata huwezi jua ni bandits ama ni wakora, kumaanisha watu wanaishi na mabunduki kwa manyumba.
Kama hii vita inafaa ishe na watu wache kuuawa kule Rift Valley, kila mtu achukuliwe bunduki kwa lazima. Na sisi tunasema pia serikali iko na mkono hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema hivi, zile ng'ombe zinaibiwa kule Elgeyo Marakwet, zile ng'ombe ambazo zinaibiwa kule Baringo zinakuja kuliwa hapa Karen. Zimefikaje hapa Karen kama serikali haina mkono hapo? Serikali saa zingine mwache kutudanganya. You are saying we want to end banditry, yet you are eating with the chief banditry. You are eating with the chief bandit.
You are now talking.
Unajua saa zingine
Alinyeshewa jana, alinyeshewa jana.
saa zingine tuache uongo. Saa zingine tuache uongo ama namna gani? Kwa sababu tunasema hivi, serikali inaambia watu ati wache hii maneno ya banditry, yet mtu wanakula naye kwa meza moja ndo the chief bandit.
Yes, why?
How come? So mi nasema hivi, if kama hii maneno inafaa ishe hii ya watu kuuawa na mabunduki, kila mtu achukulie bunduki ambaye ako nayo. Nikiachana na hayo maneno niingie siasa kidogo. Nikimalizia kwa maneno ya siasa kidogo. Unajua hiyo yenye nimesema ni kitu iko kwa roho. Na hata kama niko kwa hii serikali, huyu Murkomen anatuletea aibu. Kama hiyo chama si ya ukabila, kama hiyo chama si ya ukabila, mbona kiongozi wao Waluhya wanalia maneno ya Mumias, mbona huyo kiongozi wa hiyo chama aongelei kama ni ya national? Why? Watu wanauawa kule Rift Valley. Mbona huyo kiongozi kama hiyo chama yake ni ya national, mbona aongelee hiyo maneno? Mbona mtu akiguzwa somewhere that place, yeye anaanza kukulia? Namalizia nikisema hivi, watu wamekasirika sana kwa hii serikali na niko na sababu mbona watu wamekasirika. Watu wamekasirika kwa hii serikali ya Ruto kwa sababu wanaona Albino ni spokesman. Watu washaanza kukasirika. Watu wameona Mturkana ni IEBC chairman, watu wamekasirika. Watu wameona barabara zinapelekwa North Eastern, watu wanakasirika. Watu wanaona ile barabara ya Nakuru Eldoret kwenda huko kuingia kwa Siaya inawekwa ikuwe 4 dual, 6 dual, watu wanaanza kukasirika. Na sisi tunasema hivi, hii makasiriko yenu haitatoa Ruto come 2027. Ruto hawezi toka hapo 2027 na hii makasiriko. Tushajipanga na 10 bila break, hakuna ukarabati.